Football activities. Tuna hizo mechi tatu ambazo zitapigwa pale Benjamin Mkapa. Upande wa burudani, maana nimeshaona wasanii wakiwa wana hamu, wana Yanga pia wana shauku bwana. Sasa sisi performance pale watasimamia kina nani? Performance ile ya Yanga nani watasimamia pale? Ndugu zanguni, tulituliza kichwa kwelikweli kutafuta wasanii ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, tukizingatia ubora, tukizingatia thamani na standard kubwa za kimataifa. Sasa hawa wasanii package yao, tutaanza kuitangaza siku ya kesho, kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kesho ndo tunaanza uzinduzi wa hamasa. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi, ule haukuwa uzinduzi, ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Ila uzinduzi sasa wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Mpaka sasa hivi ripoti nilokuwa nayo ya matawi ya Yanga ambayo yamepania uzinduzi, na of course unajua uzinduzi wa wiki ya wananchi haujafanyika Dar es Salaam kwa muda mrefu, ndio unafanyika safari hii Dar es Salaam kwenye viwanja vya Zakhem. Taarifa niliyokuwa nayo matawi ya Yanga yalivyopania kwenda pale Dar es Salaam, kesho inakuwa kijani na njano. Kesho kwenye uzinduzi Dar es Salaam inakuwa kijani na njano. Mtaona sepande zote za Dar es Salaam zikiwa zinaelekea pale viwanja vya Zakhem, watu wakiwa wamependeza kijani na njano, wakiwa wanakwenda kwenye shughuli ya uzinduzi. Kwa kwenye shughuli ile ya kesho tutatambulisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tambulisha baadhi na baadhi tutakuwa na session yao maalum ya kuwatambulisha. Yaani kutoka leo mpaka kufika tarehe 12 ni back to back matukio, back to back matukio, hakuna kupoa, ni back to back tu mpaka tunafika tarehe 12. Kwa hiyo kesho tutaanza kutambulisha baadhi ya wasanii ambao watumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Sasa nimezungumza yote hayo. Upande ambao sijauzungumza ni upande wa viingilio. Bwana, tushasikia kuhusu mechi, tushasikia kuhusu burudani, tunakwenda kwenye uzinduzi. Viingilio vikoje? Na hili eneo nimeireserve maalum kwa sababu eneo hili lina eneo ambalo wanayanga kwa mwaka huu wamethibitisha kwamba wanalitaka sana hili tamasha. Sisi tarehe 20 kama na ngapi hivi tulikaa tukajadiliana, ilikuwa si 25 sijui ile 25 kuhusu viingilio. Tukakubaliana pale. Bana, tukienda labda mtu akitaka na package ya jezi na akae VVIP, kwa sababu kuna watu of course wanatamani VVIP experience. Tukasema watu hawa tuwatengee jezi tatu za msimu, tuwape hizi form 6 kama nilovaa mimi, ziko tofauti tofauti design zake, lakini pia wapate car gate pass, lakini pia watu hawa tuhakikishe wanakula na wanaenjoy kwenye eneo la VVIP. Ndio maana tukasema ni VVIP experience. Na eneo la VVIP ni eneo ambalo kimsingi linaweza pia kuwa eneo la connection, kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti pale, watu ambao wana maamuzi kwenye mataasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wengine Ni eneo la connection. Kwa package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIPA. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu. Wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Bana, VIPA iwe shilingi 50,000, tukapanga VIPB iwe shilingi 30,000, tukapanga VIPC iwe shilingi 15,000, tukapanga jukwaa la machungwa liwe 10,000 na mzunguko tukapanga shilingi 5,000. Ndugu zangu, ni isivyo ajabu, isivyo, yani katika hali ambayo hatujazoea. Tiketi za VIPA leo tunazindua hapa presi. Tiketi za VIPA zimeshakwisha. Tiketi za VIPA leo ndo tunazindua hapa. Tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zanguni, tiketi za VIPA zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIPB na VIPC. Na hapa Jangwani kutoka siku ya jana, sio kwamba watu wanakuja, watu wanamwagika kuja kufuata tiketi, watu wanamwagika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, tamasha hili limeshavuka level ya kuwa tamasha ni tamasha kubwa na la kihistoria. Tamasha hili linabeba pride yetu, linabeba ukubwa wetu, linabeba hadhi na thamani yetu kama Young Africans Sports Club. Hatutakiwi kusubiri siku ya mwisho tiketi ndo zimalizike. Tunatakiwa kama unavyoona nchi nyingine ndani ya masaa 24 48 tiketi zimekwisha. Na ndiyo kampeni yetu ya mwaka huu. Tiketi zimalizike mapema. Mapema. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, kwa mfumo ambao tutaanza kuuzia tiketi leo na kesho Dar es Salaam nzima, tunawaomba ukikuta station ya Yanga ya tiketi usipite, simama nunua tiketi. Ukipita unaweza kuijutia dakika usipate tena tiketi. Sababu tiketi sasa hivi zitakuwa zinanunuliwa kwa mifumo mingi. Kwa hiyo the more unapoona nunua tiketi hapo hapo, usijifikirie. Tanunua tiketi kwa njia ya simu, tanunua tiketi kwenye station zetu, tanunua tiketi kwa njia ya kimtandao. Tumeboresha njia nyingi, tutakuwa nawatangazia taratibu taratibu. Kwa kuanzia kesho mtaanza kuona hayo maeneo. Lakini leo pia tiketi zimeshaanza kuwekwa na pengine maeneo mtaanza kuyaona, lakini kesho tunazindua pia hayo maeneo. Usipite, utafanya kosa kubwa sana. Hapo hapo utapoona tiketi station ya Yanga nunua, kwa sababu tiketi zinakimbia hivi. Hii haijawahi kutokea VIPA zikawa zimeisha kabla hazijazinduliwa, zimeshamalizika. Wana Yanga wameonyesha kwa vitendo, jipigieni makofi wananchi. VIPA zimemalizika. Imetupa nguvu kama viongozi na wachezaji kwamba watu wanaitaka tamasha lao mwaka huu. Hakuna story nyingine, watu wanataka event yao. Sasa kesho kwenye uzinduzi tiketi pale pia zitamwagika. Kwa hiyo hakikisha ukitoka nyumbani, kama ni wa mzunguko, beba 5,000 yako uje pale upate tiketi 5,000 na kadi yako ya N-card. 5,000 na kadi yako ya N-card. Beba, njoo pale viwanja vya Zakiemu, njoo makao makuu, tembea maeneo yote Dar es Salaam, ukuta station ya Yanga, nunua tiketi mapema, muda hakuna. Watu wana hamu na tamasha lao, watu wanataka tamasha lao. Kwa hiyo nikasema taarifa hii ni wape na ni muhimu wana Yanga wakaelewa kwamba tiketi zinakimbia, watu wawai mapema. Tuzalishe desturi mpya ya tiketi kuzikata mapema. Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuje na kauli mbiu mpya, tuje na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga, na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan Za kubeba matumaini, yaani slogan za matumaini, kwamba wanangu, mwaka huu hatukubali unyonge. Wanayanga hawawezi hizo, wanayanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana hapo, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi, watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalam tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kukupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma kule. Kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu humu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Ngoja. Unaona? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani. Ngoja. Tungeweka mkofi kichwani bado. Tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia buu. Maana ushafumua fuvu hapo. Shapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Lile nyundo ukiliona lile unajua lina kazi lile. Jana kama mliliona, msifikiri masiara liko pale. Lile nyundo lina kazi lile. Ile ndo nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli, ule mnyundo tutamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Maxi ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Kichwani. Hiyo ndiyo slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tu kichwani humo. Sasa kama kuna mtu alikuwa nyuzi hazijakaa sawa, aikutana na huu mnyundo wa Yanga mwaka huu. Huu mwaka? Nimwambia mimi hata mzee wangu nimwambia pia mzee Kamwe, umelia hapa umegongwa mara 5, ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagaili. Kamwambia mzee wangu, na hivyo tena hujui kufuga nywele una upara. Nyundo la Yanga likikufikia. Nimwambia mzee Kamwe, make nywele hana na upara wake ule. Kwa ule mnyundo wa Yanga ukimfikia, na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga, mna kipara. Nyundo mnalo hili. Jitafuteni, mnajijua huko. Ukijua wewe ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo linakuhusu hilo. Litafika kwenye utosi. Ndio tunavyokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena. Ni kukamata nyundo kwenda kwenye kazi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, wala msitumie maneno mengi kuwaelezea watu kuhusu Yanga. Ukisikia mtu anaongea sana kuhusu Yanga, mwambie tu baba, Yanga wameandaa nyundo huko. Kuna nyundo yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu. Na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale. Itakwenda kuonekana pale jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli, tembo ule mnyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu. Hey, hey. Mtaona.
Taona vizuri mnyundo akiushika Ibrahim Bacca na Frank Yasinki na Jobu pale na Mwamnyeto pale nyuma pale. Ulete wachezaji wako wa thank you wao wakutane na nyundo lile la Bacca pale. Tafuta matatizo. Tafuta shida. Wanatafuta shida ndugu, wanatafuta shida. Tafutia lawama. Na uzuri sasa hivi hapa tunaelekea kufunga dirisha la usajili. Kwa kama ukutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama wangefunga hata leo tu. Tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya usajili na kuandaa timu. Sisi tumeshaandaa timu yetu na tumesha undo letu hilo. Tunakwenda kwenye kazi sasa.